Mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Amanda ameweza kuiweka ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika mazingira ya hatari kidogo, mazingira ambayo ni magumu kuweza kupelekea ile ndoa kuweza kufanyaje, kuweza kutengeneza migogoro. Bwana, mwanamke huyo ambaye anakwenda kwa jina la Amanda amekuwa akimpigia Diamond Platnumz usiku wa manane simu, na Zuhura aliweza kushuhudia hizo simu ambazo mume wake alikuwa akipigiwa na huyo mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Amanda. Alikuwa akimpigia simu usiku wa manane, lakini zilikuwa zinakatwa, lakini still bado akawa anaendelea kupiga hizo simu. Ni dhahiri pengine kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na bibi na huyo mwanamke ambaye anakwenda kwa jina la Amanda, kwa sababu Zuchu ameweza kufunga na kusema kwamba Diamond kwenye hiyo namba ambayo ilikuwa imeseviwa Amanda, mbele ya hilo jina kulikuwa kuna emoji za makopa kopa. Ni dhahiri pengine huyo ni mpenzi wake, ni mchepuko wa Diamond Platnumz. Sasa Zuchu hajaweza kupendezwa na hicho kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukionyesha kwenye ndoa yake na kuweza kumpigia Diamond Platnumz video call na kumuuliza kwamba huyu Amanda ni nani? Huyu Amanda ambaye anakusumbua usiku wa manane, anakupigia simu hata nikikata anaendelea kupiga anasumbua, huyo ni nani ambaye umemsave na kuweka makopa kopa kwenye namba yake? Ni mtu gani huyo? Ni una mahusiano naye vipi? Lakini Diamond Platnumz alikuwa ni mtu ambaye ana uoga wa hali ya juu kabisa, kama anaogopa hivi kuweza kusanukiwa na kile kitu ambacho ameweza kukifanya cha kufanyaje kuweza kumcheat, kuweza kutoka nje ya ndoa, kwa sababu tunafahamu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri, lakini this time around tunafahamu kama wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, kwa sababu tuliweza kuona picha kadhaa zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha Diamond Platnumz anamuoa bibie Zuhura na kuwa mke wake halali kabisa. Kwa hivyo Zuchu, Diamond Platnumz alikuwa anaoga kwa sababu anafahamu kabisa yule ni mke wake halali kabisa wa ndoa, hivyo basi kuweza kufanya kuwa na mchepuko na nini, na hatimaye mke wake akaweza kufahamu ni lazima awe na uoga. Sasa Diamond alikuwa anauoga sana kutokana na vile ambavyo Zuchu aliweza kumuuliza huyo Amanda ni nani, lakini kwamba inasemekana huyo Amanda ndiye mwanamke ambaye Diamond Platnumz yupo naye kwenye mahusiano kwa hivi sasa, ukiachana na bibi Zuhura, manake ni kama mchepuko, kama kimada hivi cha nje, na inaonekana kabisa Diamond Platnumz ni mwanamke ambaye anampenda sana huyo ambaye anakwenda kwa jina la Amanda. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko kwenye ndoa za watu, huko kwenye ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura, mambo yamechangamka kweli kweli. Bwana, una maoni gani juu hilo? Drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Bwana, mshauri nini bibie Zuhura kwenye ndoa yake? Drop comment yako chini ya video hii. Lakini pia Diamond Platnumz vipi, aombe msamaha au basi ndo mbwai mbwai na nini? Kama unavyofahamu Diamond Platnumz ni mtu ambaye ashakuwa na wanawake kadhaa, lakini hao wote hakuweza kuwaoa. Bibi Zuhura ameweza kumuoa kwa sababu anafahamu pengine ni mwanamke ambaye ni mama bora wa familia, ni mtu ambaye anamjali, anamheshimu, vitu kama hivyo. That's why ameweza kumuoa. Sasa unamshauri ni Diamond Platnumz aweze kunyenyekea kwa bibi Zuhura na kuomba msamaha ili basi maisha mengine yaendelee, kwa sababu binadamu kukosea ni kawaida. Una maoni gani juu hilo? Make sure you drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini kumbushe kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo tutakuwa nikuwekea hapa kila itopo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri.